Yanga itaathirika?
Kuathirika kupo lazima, kwa sababu Nasreddine Nabi ndiye ambaye alikamilisha maono na michoro ya uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said. Kuingia kwake mwaka 2021 ilikuwa ni katika kuanza kwanza kujaribu. Hata ukimsikiliza Haji Mfikirwa wakati anamkaribisha na kusaini naye mkataba wa miezi 18, ilikuwa kwanza ni kuweza kumjaribu kwamba ataendana na ile project ya Young Africans, ataweza kuitoa Young Africans kutoka kwenye kufanya vibaya na kuirejesha kwenye njia ya kiushindi. Na baada ya pale mwaka 2021 tumeona alikuwa na ubora mkubwa, akairejesha Young Africans ikawa katika njia ya kiushindi. Kuanzia pale sasa kuelekea mbele, Young Africans ilikuwa inahitaji vitu viwili vifanyike. Kwanza ku maintain vile vyote vilivyo bora kwa upande wake, ku maintain wachezaji bora ambao walifanya vizuri kwa upande wake, lakini pia ku maintain makocha na vitu vyote vilivyowafanikisha wao kupata mafanikio. Wameshindwa ku maintain katika benchi la ufundi. Nasreddine Nabi ameondoka. Athari yake itakayokuja kutokea ni kwamba kuna mtu kwenye benchi la ufundi umempoteza, na vilabu vyetu havina utaratibu wa kuwa na mkurugenzi wa michezo ama mkurugenzi wa ufundi. Sasa mkurugenzi wa ufundi angekuwa anajua aina gani ya kocha ambaye kama anakuwa na sifa zenye asilimia kubwa ya kufanana na Nasreddine Nabi. Ndio changamoto ilipo hapo kwa Young Africans, kwa sababu hakuna ule asilimia kubwa ya kuwa na kocha ambaye unaweza kusema kwamba huyu ana sifa hizi za Nasreddine Nabi ndo akamleta tena pale. Hiyo ni changamoto ambayo imesimama moja kwa moja kwa upande wa Young Africans na Nasreddine Nabi. Athari yake itakuwa hivyo. Athari ya pili ni kwa wachezaji. Wachezaji wa Young Africans, asilimia kubwa Young Africans haina wachezaji bora, ila Nasreddine Nabi alikuwa ni kocha ambaye ana uwezo wa kuunganisha vipaji vilivyo navyo, kutumia rasilimali alizokuwa nazo kupata kilicho bora kutoka kwenye kila mchezaji, the best out kwenye kila miguu ya mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans, na ndio maana Young Africans ilifanikiwa. Kwa kwenye level ya man management, Nasreddine Nabi alikuwa na ubora mkubwa sana. Kitakachokuja kutokea ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanafanya vizuri kipindi ambacho Nasreddine Nabi alikuwa kwenye ubora wake. Kina Kibwana Shomari walipata nafasi baada ya Nasreddine Nabi kuingia kwenye kikosi na kuwaamini. Kina Mudathir Yahya walifanya vizuri kwa sababu Nasreddine Nabi alikuwa amewaamini na kuwaingia kwenye kikosi chake. Sure Boy wameingia kwenye kikosi umo sio kwamba wana quality ya hali ya juu sana, sio kwamba wana ubora wa hali ya juu sana. Ibrahim Bacca na wachezaji wengi sana ambao walikuwa wanaaminiwa na Nasreddine Nabi, Clement Mzize, sio kwamba walikuwa wale wote wana ubora mkubwa, isipokuwa Nasreddine Nabi kwenye engo ya man management, kumanage kundi la wachezaji, kuwafanya wachezaji wote wajihisi ni sehemu ya timu, alikuwa na huo ubora. Hiyo ni sehemu ya kwanza ambayo Young Africans itakuja kuathirika. Hasa ule udhaifu ambao tulikuwa tunauzungumza, ule ubora wa Young Africans na kikosi kipana ambacho tulikuwa tunakuja kitakuja kuathirika kwenye engo hiyo. Anayetakiwa kocha mwingine atakayekuja atakuwa na uwezo mzuri wa man management. Kungekuwa na mkurugenzi wa ufundi, angeangaliwa sifa za makocha mmoja mmoja ambao wameomba CV au watahitaji kuajiliwa na Young Africans. Je, ana hiyo sifa ya kuwa na kuliongoza, kufanya man management? Kama angekuwa nayo wangemleta, wangekuwa wamematch kwenye vile vigezo vyao. Sehemu nyingine ni wale wachezaji, Nabi alikuwa na sifa nzuri ya kufanya kuendeleza vipaji vya wachezaji. Kuendeleza vipaji vya wachezaji. Kwenye kuendeleza vipaji vya wachezaji tulimuona Faisal amehama kutoka kwenye nafasi ya chini ameenda kwenye nafasi ya juu na akafanya vizuri. Clement Mzize amepewa nafasi akawa anafanya vizuri. Ibrahim Bacca amepewa nafasi akafanya vizuri. Amemhamisha Kibwana Shomari kwenye position yake naturally, amemleta kwenye nafasi ambayo sio ya kwake yeye na akafanya vizuri vile vile. Lakini pia kwenye maeneo mengine ya yes, tukistick kwanza kwenye maeneo hayo na wao wachezaji namna alivyokuwa anawatumia na kuendeleza vipaji vyao. Mudathir Yahya alikuwa anacheza kiungo wa ulinzi lakini akahama kwenda kucheza kwenye eneo la mbele na akaonekana kufanya vizuri kwenye namba 10. Yannick Bangala msimu uliopita alikuwa amecheza kama defender, akahama amemhamisha kwenye kiungo wa ulinzi na akafanya vizuri. Sasa hawa wachezaji atakapokuja kocha mwingine, je, ana uwezo wa kuwatumia kama hivi? Ndio sehemu nyingine ambayo itakwenda kuathirika, na hawa wachezaji pia vile vile watakuja kuathirika kwenye hicho, kwa sababu huyo kocha mwingine atakuwa na matumizi yake tofauti, anaweza akafuatisha au asifuatishe yale, na sio kwa asilimia hizo kama Nabi alizokuwa anafanya na kuamini. Sehemu nyingine kwenye on game analysis.
Wakati mchezo unaendelea kuusoma na kujua namna gani ambavyo anaweza akautafsiri na akatekeleza maagizo ama akawaingiza wachezaji ambao watatafsiri maagizo ya kwake yeye na kuyaleta kwenye utekelezaji. Ni sehemu nyingine ambayo Young Africans itaathirika kama haitampata tena, itaathirika hasi kama haitampata kocha mwenye quality, mwenye ubora unaofanana na Nasreddine Nabi. Mpaka hivi sasa Nasreddine Nabi alikuwa na sifa tatu. Sifa ya kwanza, man management, kulimiliki kundi, kulimanage kundi kubwa la wachezaji na kulifanya liwe sehemu ya timu. Sifa ya pili, on game analysis, kusoma mchezo na kufanya mabadiliko kwenye game situation, kufanya reaction. Hiyo ni sifa yake nyingine. Alikuwa na uwezo ku react kwa kutokana na game situation ambayo hii inaendana na game on game analysis. Hivyo ni vitu vingine ambavyo vinasimama kama quality za Nasreddine Nabi. Sasa Young Africans inahitaji kuwa na kocha ama kumpata kocha ambaye atakuwa na ubora huo ama mwenye sifa hizo ili kuendelea kuna kuifanikisha hii project yao ambayo waliianza isi fall down, iendelee ku maintain ubora ule na iendelee kuwa bora.
Pia anahusishwa Mayele kuondoka. Hii nayo huoni ndo timu imekufa kama wanavyosema wao?
Hapana, timu haiwezi kufa. Wachezaji wataondoka, timu itaendelea kubaki. Kabla ya Fiston Kalala Mayele, ingawaje imepita muda mrefu sana, waliwahi kupita kina Amissi Tambwe, kina Donald Ngoma walipita. Hiyo ni combination ya Young Africans ambayo ilikuwa bora. Wamepita wafungaji wengi sana bora kwenye kikosi cha Young Africans, kina Didier Kavumbagu, kina Hamis Kiiza wamepita kwenye kikosi cha Young Africans. Waliondoka, Young Africans bado imeendelea kubaki pale mpaka sasa hivi. Fiston Kalala Mayele ameendeleza ubora wake. Hiyo yote lakini uko nyuma mwanzoni tangu Young Africans ianze mpaka inafika hapa miaka 36, mwaka 1936 bado kulikuwa na wachezaji wengi sana ambao walikuwa na uwezo wa kupita na kuendelea kubaki, lakini hamna namna, wachezaji lazima waondoke. Sasa kinachoangaliwa ni namna gani ambavyo wataweza kupata mbadala wa Fiston Kalala Mayele katika kipindi kama hiki, kwa sababu kabla Mayele ajaja na kuwa top scorer na kufanya hivi anavyovifanya kwenye kikosi cha Young Africans, ulipita muda mrefu sana, kina Amissi Tambwe, kina Donald Ngoma wale walikuwa na ubora, lakini hapa katikati Young Africans kina Ipe waliingia hapo katikati, wachezaji wengi ambao hawakuwa na ubora mkubwa waliingia kwenye namna ya kufanya sajili na kulipress huyu Fiston Kalala Mayele. Ndio sehemu nyingine ambayo inaweza ikasimama kama kielelezo cha reaction nzuri ya Young Africans. Kama wata uwezo wa kuingia sokoni na kuwa na scouting nzuri na kumleta mchezaji mwingine ambaye atawaofa kwenye kufunga mabao, kinaweza akapatikana replacement, lakini sio ile replacement ya moja kwa moja kwa maana ya kupata kila kitu kama picture ya Fiston Mayele, lakini kumpata mtu ambaye anaweza akafunga na kwa matumizi tofauti.
Ranga Chivaviro ni mtu sahihi?
Why not? Ni mtu sahihi kwa Young Africans kwa sababu anafunga mabao, lakini matumizi yatakuwa tofauti tofauti na Fiston Mayele. Ranga Chivaviro ni mtu sahihi, ni aina ya tofauti kabisa ya ushambuliaji. Target man, yuko tu katika eneo la box, hawezi kukimbia sehemu ndefu, tofauti na Fiston Mayele ambaye hata quality yake itakuwa ni tofauti. Quality ya Mayele, shuka deep, ana track mipira kuanzia chini, track back kwenda mbele, hiyo ni quality yake. Lakini Chivaviro, tofauti ya Mayele na Chivaviro ni kwamba yule ni pocha, ana stick tu kwenye sehemu moja na anaweza tu kufunga mabao kutokea katika sehemu moja, hawezi kucover distance ndefu mpaka kuelekea kwenye bao. Kwa kama unamtumia kwa kupata mabao, hiyo ni sehemu nyingine, lakini hiyo ni sehemu ndogo sana ya Young Africans na ina sehemu itakayokuwa imeathirika. Sehemu kubwa itakayokuwa imeathirika ni kwamba Young Africans haina wachezaji bora, Young Africans haina kikosi bora, isipokuwa kimepata mafanikio chini ya Nasreddine Nabi kutokana na uwezo wa Nabi. Young Africans hii kwangu mimi hailingani na ubora na ile Young Africans iliyokuwa na Hans van Pluijm. Kiuchezaji ilikuwa na uwezo mzuri sana wa kiuchezaji uwanjani. Tofauti kati ya Young Africans ya Hans van Pluijm na Nasreddine Nabi ni mafanikio tu ambayo Nasreddine Nabi ameyapata. Hans van Pluijm wakati wake hakupata mafanikio kwenye kikosi cha Young Africans, lakini sehemu itakayokuwa imeathirika sio sehemu ya mbele peke yake, ni kile kikosi chenyewe, kila mchezaji kujiona yuko sehemu ya timu na kuendeleza mafanikio na ubora waliokuwa umeupata. Hiyo ndio sehemu itakayokuwa imeathirika kuliko mchezaji mmoja mmoja.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.